Ripoti ya tathmini ya utendaji kazi wa mamlaka ya usimamizi wa manunuzi ya umma PPRA imebaini kuwepo kwa malipo yenye utata wa zaidi ya shilingi milioni 400 katika taasisi tatu za umma, huku kukiwa na miradi 34 katika taasisi 17 zenye viashiria vya rushwa. Kutoka kule Dodoma, Kuringe Mongi anayo taarifa zaidi.
Akikabidhi ripoti hiyo ya tathmini kwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA Balozi Dr. Martin Lumbanga amesema kuna malipo ya zaidi ya shilingi milioni 483 yalifanyika kwa wakandarasi ambao hawakufanya kazi.
Waziri, ukaguzi wa kupima upatikanaji wa thamani halisi ya fedha ulibaini malipo yenye utata katika taasisi tatu ambapo kiasi cha shilingi milioni 483.44 zililipwa kwa wakandarasi kwa kazi ambazo hazikuwa zimefanyika. Ndio maana kuna utata. Taasisi hizo ni Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, Kampuni ya Simu Tanzania TTCL na Halmashauri ya Wilaya ya Kwimba.
Aidha, Balozi Lumbanga amebainisha kuwa katika ukaguzi wa taasisi za umma 81 kati ya 112 kupitia miradi 345 iliyotekelezwa, miradi 87 ilipata alama za kawaida, wakati miradi 7 ilipata alama za kiwango kisichoridhisha. Mwenyekiti huyo wa PPRA ameweka wazi kuwa mamlaka yake iliingilia kati zabuni tatu zenye thamani ya shilingi bilioni 42.97 baada ya kuona serikali isingepata thamani halisi ya fedha.
PPRA iliweza kuingilia kati michakato ya zabuni tatu zenye thamani ya shilingi 42.97 bilioni baada ya kujiridhisha kuwa serikali isingepata thamani halisi ya fedha. Aidha, uchunguzi ulibainisha kuwa serikali ingeokoa takriban shilingi bilioni 1.61 kama taasisi husika zingetekeleza mapendekezo ya PPRA.
Akipokea ripoti hiyo, Waziri wa Fedha Dr. Mpango ameishukuru bodi ya PPRA kwa tathmini yake hiyo ambayo imegusa hadi wizara anayoisimamia na kuahidi kuiwasilisha bungeni na hatua kuchukuliwa kwa wahusika wote waliosababisha upotevu wa fedha za umma.
Katibu mkuu wangu nitamtaka kuanzia sasa hizi taasisi ambazo zina malipo yenye utata, kazi hazikufanyika, ni vitu vya hovyo tu. Hatuwezi kuendelea kutumia fedha za masikini namna hii. Tutachukua hatua, tutawawajibisha wote wanaohusika. Hatuogopi mtu hapa.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.